إنما الأعمال بالنيات.
أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه، إنه لقد فاز المتقون. معاشر المسلمين، إن من أعظم البر والصلة التي دعانا إليها ديننا الحنيف ورتب عليها الأجر العظيم صلة الأخوات، كما جاء ذلك في حديث أنس بن مالك رضي الله عنه وأرضاه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: من عال ابنتين أو ثلاثا أو أختين أو ثلاثا حتى يبن أو يموت عليهن كنت أنا وهو كهاتين في الجنة. وأشار النبي صلى الله عليه وسلم بين السبابة والوسطى. والحديث أخرجه الإمام الألباني. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni vile vile na yusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika mambo ambayo Uislamu umeyahimiza sana, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja malipo makubwa sana, ikiwa ni pamoja na kufufuliwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa Muislamu mwenye kutekeleza jambo hili, yuko pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam peponi, wameambatana. Kwa sababu katika hadithi Mtume aliashiria, alifundisha kwa ishara pale aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ala ibnatain, yeyote miongoni mwenu atakayewalea mabinti wawili au watatu. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, au dada zake wawili au watatu, kwa kuwahudumia, kusimamia mambo yao, kusimamia matumizi yao na mahitaji yao, kusimamia akida yao, kusimamia dini yao, ukahakikisha wanakuwa katika makuzi yaliyokuwa mazuri, katika maadili yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akasema hatta yabinna, kwa maana akawaangalia na kuwasimamia mpaka ikafika hatua ya kuwaozesha, akaachana nao, aidha amewakabidhi kwa mume ambaye ni mume stahiki, au yamuta alaihin, au yeye akafishwa akatangulia, lakini ametekeleza majukumu yake mpaka pumzi yake ya mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nitakuwa mimi pamoja na mtu huyu tuko kama hivi peponi. Akaashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam as-sababa, kidole cha shahada, wallati taliha, kwa maana tutakuwa tumeambatana pamoja peponi. Ndugu zangu katika iman, unwani ya hutuba yetu ya leo itakuwa birrul akhawat, kuwafanyia wema dada zetu. Kwa nini kuwafanyia wema dada zetu? Leo tunaishi katika zama ambazo ni ngumu sana katika swala zima la malezi, hasa kwa mtoto wa kike. Ndugu zangu katika iman, hawezi Mtume sallallahu alayhi wasallam kuahidi pepo, sio pepo tu, bali kuwa pamoja sambamba na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa jambo ambalo ni jepesi. Inna sil'ata Allahi ghaliya, bidhaa ya Allah ni ghali. Ala inna sil'ata Allahi aljanna, hakika bidhaa ya Allah ni janna ambayo ndiyo tunahangaikia, ambayo ndiyo tunaipambania, haiwezekani jambo likawa ni jepesi ikawa Mtume ameahidi malipo makubwa kama haya. Ndugu zangu katika iman, katika zama hizi ngumu za mmomonyoko wa maadili, zama ambazo kila mmoja mwenye watoto wa kike analia, anatafuta ni wapi anaweza akawalelea watoto wake, tunakuta Uislamu katika kutuhimiza juu ya jambo hili yanatajwa malipo makubwa kama haya ili tuweze kujua umuhimu wa kusimamia jukumu hili ambalo ni adhimu. Ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani katika surati Al-Qasas ametusimlia mfano mmoja ambao ni wa kipekee, birrul ukhti li akhihi, wema ambao haujawahi kutokea katika historia, wema wa dada kumfanyia kaka yake. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam naye akatusimlia tukio moja la wema wa kaka kuwafanyia dada zake, ili tuweze kupata mfano. Ndugu zangu katika iman, tunafahamu kwamba Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam alizaliwa katika kipindi ambacho palikuwa na karar imetolewa na mtawala taghia wa wakati ule ambaye ni Firaun, kwamba mtoto wa kiume yeyote atakayezaliwa lazima auawe. Akazaliwa Musa katika kipindi hicho. Na hii Allah tabaraka wa taala anataka kuonyesha ya kwamba anapolitaka jambo lake lazima liwe. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Alizaliwa Musa katika kipindi hicho ambacho huyu mtawala taghia aliweka wajumbe wanapita kila nyumba kuhakikisha mtoto atakayezaliwa kama ni mtoto wa kiume auawe. Alipozaliwa Musa, kama Qur'ani inavyotusimulia, Allah subhanahu wa ta'ala alimpa mama yake Musa khiari mbili, zote ni ngumu. Aidha aendelee kumnyonyesha na amlee hivyo hivyo katika mazingira magumu hayo, au amchukue akamtupe baharini kwa mikono yake. Maamuzi yote mawili ni magumu. Kibinadamu kuendelea kubakia naye ni kwamba asubiri aje kumuona mtoto wake akiuawa mbele yake. Na khiari ya pili kwenda kumtupa katika bahari, maana yake anakwenda kumtupa na kumuua kwa mikono yake mwenyewe. Lakini kwa kuwa alikuwa na yakini na Allah subhanahu wa ta'ala ahadi zake ni za kweli, wa auhaina ila ummi Musa an ardi'ihi fa idha khifti alayhi faalqihi fil yam wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki waja'iluhu minal mursalin. Allah alimpa wahi mama yake Musa, bakia na mwanao mnyonyeshe, na kama utakuwa na hofu juu ya mtoto wako basi mtupe katika bahari. Mama yake Musa akamfunga funga Musa akamtupa katika bahari. Hapa ndugu zangu katika iman, ndiyo inakuja ile tadhhiya, muhanga wa kipekee wa dada katika kumnusuru kaka yake. Baada ya kufanya hivyo, mama yake Musa akamwambia dada yake, waqalat li ukhtihi qussihi ay tatabai atharahu, mfatilie ndugu yako huyu uone ataishia wapi. Mawimbi yakamchukua Musa alayhi salatu wassalam akiwa ni mtoto mchanga mpaka katika fukwe. Faltaqatahu alu Fir'aun. Allah anatusimulia Musa akaokotwa mpaka kwa Firaun. Karari inajulikana ni kwamba lazima auawe, lakini nguvu ya Allah ikaingilia, akamtamkisha mkewe Firaun, la taqtuluhu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada. Akachukuliwa Musa akawa katika ulinzi na himaya ya Allah tabaraka wa taala.
Allah tabaraka wa taala anasema waharramna alayhi almaradhi'a min qabl, tulimharamishia Musa kunyonya kwa mama yoyote kabla hajarudi kwa mama yake. Kimeokotwa ni kitoto kichanga, hakuna wa kumnyonyesha, mama yake hajulikani. Dada yake Musa anafuatilia kwa mbali asijulikane kama ndiyo ndugu yake, kwa sababu kitendo cha kujulikana maana yake ni tamfidhul qarar, atauawa Musa. Waqalat li ukhtihi qussihi fabasurat bihi an junubin wa hum la yash'urun. Dada yake Musa akayaona yale matukio, mtoto amechukuliwa, wanahangaika kutafuta wanyonyeshaji katika mji. Allah amemharamishia Musa kunyonya kwa mama yote. Kila mama aliyeletwa Musa hakukubali kunyonya kwa mama yule, na hawa ni wanyonyeshaji wanajulikana. Dada yake Musa akaiona hadhihi fursa dhahabia, sasa imekuja fursa yenyewe aliyokuwa anaitafuta ya kumnusuru kaka yake. Faqalat hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun. Fursa, kaka yake hanyonyi, anajua akirudi kwa mama yake atanyonya. Akaambia, jamani, mimi nafahamu watu wa nyumba fulani, sio mama yangu, sio mama yake, la, nikufahamisheni kuna mama mmoja huyo hakataliwi na mtoto yeyote na atamlea vizuri. Faradadnahu ila ummihi kay taqarra aynuha wala tahzan walita'lama anna wa'da Allahi haqq. Tukamrejesha Musa kwa mama yake ili jicho lake lipate kutulia na kumuondoshea huzuni na apate kuthibitisha kwamba ahadi za Allah subhanahu wa ta'ala ni za kweli pale alipomwahidi, inna radduhu ilayki wajailuhu minal mursalin. Ndugu yangu katika iman, tazama muhanga huu, tazama hii tadhhiya aliyoifanya dada yake Musa katika kumnusuru kaka yake. Kisha jitazame wewe, uko vipi na dada yako na dada zako, mahusiano yenu yako vipi, hali zenu ziko vipi, mnaishi vipi? Mfano mwingine, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja ametoka katika moja ya vita vyake, ametoka katika nje ya mji wa Madina. Miongoni mwa masahaba waliotoka pamoja na Mtume, na wengine wanasema ilikuwa ni katika Fathu Makka. Katika jumla ya masahaba walitoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma. Wakiwa njiani wanarudi kutoka katika Fathu Makka, anaonekana Jabir anakwenda spidi kuliko msafara, anakimbia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, malaka ya Jabir, una nini Jabir, mbona uko spidi sana kuliko sisi? Kaambia, ya Rasulullah, inni hadithu ahdin bi'ursin. Ya Rasulullah, mimi nimeoa tu hivi karibuni, ilikuwa ni siku chache ukatutaka tutoke kwa ajili ya kuinusuru dini, mimi nikatoka. Hili ndio linanifanya niondoke mbio ya Rasulullah. Kawaida ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anataniana na masahaba, anawaingizia furaha. Akamuuliza, ya Jabir, atazawajta bikran am thayyib, umeoa? Naam, nimeoa ya Rasulullah. Umeoa binti mdogo au ni mwanamke mtu mzima amewahi kuolewa? Huna mahalul i'tibar. Hapa ndipo panapohitaji mazingatio katika majibu ya Jabir akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, ustushhida walidi, ewe Mtume wa Allah, baba yangu amekufa katika vita, watarakalia akhawatin sighar, akaniachia dada zangu wadogo, mimi ndiyo mlezi wao, mimi ndiyo msimamizi wao. Nikaona kama nitaoa binti mdogo kama wao hawezi kupata malezi, nikaamua kujinyima furaha hiyo kwa sababu ya dada zangu.
ili nipate mtu mzima atakayeweza kusimamia malezi yao. Hadha birrul akh lil akhawat, huu ndio wema wa kaka kumfanyia dada. Ndugu zangu katika iman, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameyafungamanisha mahusiano ya udugu na kumwamini Allah subhanahu. Kila mmoja anajituma kadiri iwezekanavyo ili kuhakikisha anafuzu kwa kuipata janna, sio janna peke yake bali kuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika iman, hakika haki tulizonazo kwa dada zetu, ndugu zetu hawa wa kike ni nyingi, na hasa katika mazingira haya magumu tunayoyaishi. Baadhi ya dada zetu huwa wanaolewa, lakini wanaolewa wanakwenda kuishi katika mazingira magumu sana na wanaume ambao wamevaa vazi la Uislamu, lakini laisa lahum fil Islam shay, hawana chochote katika Uislamu. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule anayeishi vizuri na wake zake na mke wake, na mimi mtume wenu ni mbora katika hilo. Unawezaje kuwa ni Muislamu ambaye unaishi na wake zako na mke wako katika mazingira ya mateso na adhabu? Mambo haya tunayazungumza kwa namna ambayo inaziumiza nyoyo. Ndio maana tunazungumza katika mazingira kama haya, kwa sababu kadhaya tunazokutana nazo ni ngumu. Baadhi ya wanaume hadahumullah, anaona adhabu anayoweza kumpa mke wake ni kumnyima chakula. Anaona adhabu anayoweza kumpa mke wake ni kumpiga kana kwamba anapiga mtumwa. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha akatwambia, la yafruku mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha ukhra. Hakuna mkamilifu, hawezi mwanaume kumchukia mke wake moja kwa moja ikawa na mabaya matupu, hana jema hata moja alilonalo. In kariha minha khuluqan, likikuchukiza jambo fulani basi liko lingine litakalokupendeza. Miongoni mwa wajibu na miongoni mwa haki za dada zetu upande wetu ni pamoja na kuangalia hali zao hata kama wakiwa katika ndoa, kwa sababu dhulma zilizoko katika ndoa ni nyingi. Lakini jambo ambalo linaumiza zaidi moyo, baadhi ya Waislamu wamekalia haki za dada zao. Pengine mzee wao amefariki, mali hazijagawiwa kwa sababu tu kaka hapendi, hapa kutabakia kuwa kwetu, hakuna sababu ya kugawana. Anasema hivyo kwa sababu ye hali yake kimaisha iko vizuri. Dada zake wanaendelea kudhalilika, wanaendelea kuumia, mali yao ameikalia. Utamwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hawa ambao wanadhalilika na kuumia, hali ya kuwa wewe ambaye ndiye mwenye mamlaka umezuia haki zao? Utakwenda kumwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu katika iman, hali halisi ya jamii inatisha, hali ya jamii ni ngumu. Turudini katika Uislamu. Silatur rahim ni ibada, si jambo la khiari. Kuunga udugu ni ibada, ni maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah fa'asammahum wa a'ma absarahum, katika surati Muhammad. Kama jambo la kukata udugu, ndugu zangu katika imani, ni jambo ambalo linamsababishia mtu kupata laana za Allah subhanahu wa ta'ala, unawezaje kuwa na moyo mgumu kiasi hicho? Ndugu zangu katika imani, hadhihi tadhkira, huu ni ukumbusho Udhakiru biha nafsi wa ikhwani, naikumbusha nafsi yangu na wakumbusha ndugu zangu, tutambue kwamba familia yako si mkeo na watoto wako basi. Uislamu umetukumbusha swala la kuunga udugu. Man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyasil rahimah, yule mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho na aunge udugu, na hasa wale ambao wanakuwa ni madhaifu, wana hali ngumu, wanahitaji kutazamwa. Ndugu Waislamu, laqad a'la al-islamu sha'na al-mar'a. Uislamu mwanamke umempa nafasi ya pekee, anaangaliwa akiwa ni mtoto mdogo, binti yuko chini ya utazamaji na usimamizi na uangalizi wa wali wake ambaye ni mzazi. Lakini anapohama kutoka kwenye familia akaenda kwa mume, ukitazama wasaya za Allah na mtume kuhusiana na swala la kumwangalia mwanamke. Lakini vile vile ndoa imeharibika, mume amekufa, ameachwa, akirudi hapa ndiyo kaka unabeba jukumu. Kwa hiyo mwanamke katika Uislamu anatazamwa minal mahdi ila al-lahad. Ndugu zangu katika imani, tumche Allah subhanahu wa ta'ala katika wale ambao Allah jalla wa ala amewaweka chini ya uangalizi wetu na usimamizi wetu, na tutambue kwamba tukirudi kwa Allah jalla wa ala tutaulizwa kunako kubwa na dogo. Hadha wasallu ala nabiyikumul karim faqad amarakumullahu bidhalika haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن جميع أصحاب نبيك صلى الله عليه وسلم وعنا معهم بعفوك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.